Ikhwata al-imani wal-Islam, kama vile wazazi wana haki na vile vile watoto wana haki. Kama vile kuna huququ al-abai ala al-abnai na vile vile kuna huququ al-abnai ala al-aba. Watoto nao wana haki zao. Hataki tulemee upande mmoja, tutaka tuzungumze kote. Kama vile Mwenyezi Mungu amesema wa wasaina al-insana biwalidayhi, kama kulivyotoka wasia kwa Mwenyezi Mungu kwa wazazi, na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia yusikumullahu fi auladikum, Mwenyezi Mungu anawahusia kwa watoto wenu. Yani kama vile kumetoka wasia kwa wazazi na kumetoka wasia kwa nani? Kwa watoto. Kuna mababa wengine wana ghilza, yani watoto mara nyingine wakifika daraja ya uquq, wakiwafanyia uovu baba zao, huwa mababa nao wamechangia. Wana ghilza, wana kasawa, nyoyo ngumu. Mtoto namna atakavyofanya hajafanya jema, mtoto namna anavyojitahidi bado mzazi mgumu. Na hii ni shakli ama ni nauia iko kutoka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sampuli ya zamani sana, haikuanza jana wala leo. Alikuja bwana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwona Mtume amemshika Hassan na Hussein, amewashika wajukuu zake yuwabusu, akashangaa, akamwambia nyinyi mwabusu watoto wenu? Yani jambo la kushangaza kubusu mtoto. Ambia nyinyi mwabusu watoto wenu? Mimi na watoto 10 sijabusu hata mmoja siku moja. Hakuna hata siku moja nimembusu mmoja. Watoto 10. Mtume amwambia nikufanye nini ikiwa Mwenyezi Mungu ametoa rahma ndani ya moyo wako? Huna dawa. Huna rahma ndani ya moyo wako. Kwa hivyo kama mzazi vile vile unatakikana uwe na rahma na watoto wako. Sio yeye tu awe na rahma kwako. Kama vile yeye anakufanyia wema, na wewe vile vile watakikana umfanyie wema mtoto kama yule.